Mashabiki wa Simba Sports Club wa hapa katika uwanja wa Azam Complex wakiwa wanafurahi baada ya kupata matokeo yao dhidi ya Kagera Sugar.
Daraja sio watu wa Kagera leo kuna namna ambavyo kuna watu walikuwa wanawaambia chezeni, chezeni mpira, msijali kuhusu lolote, msijali, chezeni. Kagera amecheza mpira ambao ni wa tofauti sana, na nilikuwa nasema hapa kwamba kama Kagera wangecheza hivi, wangecheza kama ambavyo wamecheza leo, wasingeshuka daraja. Nafikiri ilikuwa ni mechi ya kimkakati sana kwa Fadlu Davids kwa sababu yeye aliamua leo kuweka wachezaji ambao mara nyingi hawapati nafasi, mtu kama Ladack Chasambi, mtu kama Valentine Oma, lakini pia David Kameta Duchu uliona pale juu, sio Awesu Awesu leo alianza. Kwa hiyo utaona ni kocha tu namna alikuwa anataka kuhakikisha wachezaji wake wasiumie na amefanikiwa. Utofauti wa Simba na Yanga, Yanga wachezaji wao wamecheza wote leo.
Utofauti wa Simba na Young Africans
Yanga ameweka full mkopo.
kule Zanzibar.
Yaani Yanga anacheza na Dodoma Jiji. Ndio unajua Dodoma Jiji kwa Yanga ni wepesi always. Lakini ametia full mkoko na ametumika wachezaji. Almanusra Pacome aumie leo. Na muda aligongwa kiatu, watu wakasema hey, imekuwaje hapo? Lakini Simba leo Fadlu Davids akasema mimi kwanza habari ya ubingwa ni pressure ambayo nyewe mashabiki ndio mnaniletea na viongozi. Mimi na nyie Simba tulikubaliana kitu kimoja kwamba tunatengeneza timu, tuna rebuild timu. Ama masuala ya ubingwa mara baada ya kuona nimeweza kupambana na kuweza kutafuta ubingwa wenyewe, mnanipa hiyo pressure. Kwa Fadlu Davids hana hiyo pressure. Yeye kwanza anajua wajibu wake ni nini, anatengeneza timu. Sasa leo alikuwa anaweka wachezaji ambao watamwaga jasho kwa ajili ya Kagera Sugar ambao wameshuka daraja. Mara baada ya hapo anaenda kuwaonyesha namna ambavyo dabi inapaswa kucheza.
Tuangalie Friji kwa namna ambavyo Simba kwenye mchezo wa leo, lakini pia kituo kinachofuata baada hapa ni dabi ya Kariakoo, mchezo ambao utaonyesha taswira ya nani kuwa bingwa msimu huu. Bado Simba wanaweka kizungumkuti mashabiki wao, lakini pia hii kauli ya Simba ambayo ameitumia kwenye mchezo wa leo kwamba utakuwa mchezo wetu wa mwisho tukiwa wenyeji. Kuna namna ambavyo Simba wamewaweka njia panda mashabiki wao. Friji, tuelewe nini mpaka hivi sasa kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo?
Kwanza shabiki ambaye atashinda kuelewa hiyo statement atakuwa anabidi arudi darasani. Inawezekana wale mashabiki waliokula ada au inawezekana wale mashabiki ambao hawajasoma kabisa. Wao wameambiwa ni mechi ya mwisho ya nyumbani. Yaani hiyo ndio point ya wewe kuondoka nayo. Sasa hujaambiwa kwamba ndio mwisho wa msimu. Mechi ya mwisho ya nyumbani. Yaani leo Simba alikuwa anaaga msimu.
Lakini Simba pia waliandika kwamba tunamaliza msimu wa 2024 2025 tukiwa nyumbani.
Watu wajanja. Hiyo ndio the meaning of propaganda na ina click. Yaani very simple, very cheap propaganda ndogo tu, ndogo tu. Yaani kodi ndogo tu imewachanganya. Simba amesema ni mechi yao ya mwisho wa msimu, si ndio?
Of course, tukiwa nyumbani.
Lakini angalia machapisho ya Ahmed Ally, semaji wa Simba, karibia siku mbili tatu, hata jana ameandika. Jana ameandika wana Simba tukutane uwanja wa KMC tukiwa na jezi nyekundu, tunaenda kuagana kwenye msimu wetu kwa mechi za nyumbani.
Tukaagane.
Jana aliandika hivyo. Sasa hiki ambacho wanakiandika kwamba ni mechi yetu ya mwisho wa msimu ni kuwafumbaza tu watu wengine ambao kidogo walikuwa wanatoroka darasani, sio? Kwa hiyo mechi ipo, Simba wana mechi na ogopa sana watu wakiwa wamekaa kimya.
Ogopa sana.
Maji yaliyokaa kimya kama ya Arafati. Arafati alisema ukiona maji yaliyokaa kimya, ya maji yaliyotulia na kina kirefu.
Ogopa maji yaliyotulia.
Unaelewa eh? Ndio amewatoa bodi ya ligi, si ndio? Maji yaliyotulia amewatoa bodi ya ligi. Sasa Simba amekaa kimya ili kwenda kuonyesha Yanga Afrika namna ambavyo dabi inatakiwa kuchezwa. Na of course mimi leo hii mtu akiniambia kwa namna ambavyo leo Simba alicheza na Kagera alafu nichukue hii sample, watu waliosoma chemistry, alafu nichukue au nipeleke maabara sasa eti sample hii ya mechi ya Kagera Sugar dhidi ya Simba alafu nikaichanganye niipate mechi ya Simba na Yanga. Nitakwambia hii mechi ya leo ilikuwa ni mechi ya kukamilisha ratiba kwa upande wa Simba, lakini ilikuwa ni mechi ya kufanya warm up, kupasha pasha misuli, kuwatengeneza wachezaji wake waimarike zaidi, wapate momentum, intensity fulani, wachezaji wajengeke, lakini sio mechi ya kusema ndio watacheza hivi dhidi ya Young Africans. Leo walikuwa wanacheza kujilinda wasipate majeraha. Lakini mechi ya Yanga ni mechi ya mwisho. Mechi ya mwisho wa msimu ambapo wachezaji wanaenda kumwaga jasho. Na natoa tu tahadhari. Kama Yanga walifuatilia mechi ya Simba na RS Berkane pale Unguja pale kwa mzee wangu mzee Hussein Ali Mwinyi pale.